Msangani oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa kata ya Msangani pamoja na ujumbe nilioambatana nao kutoka mkoani, kutoka Dodoma, Wizara ya Ujenzi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na nyinyi tumewakuta salama. Nimefurahi sana kuona kasi ya ujenzi ambayo iko mahali hapa na ni mfano wa kuigwa. Hapa taarifa ambayo nimesomewa, fedha iliingia mwezi wa 6, lakini pamoja na kujipanga kote, leo ni mwezi wa 10 tarehe 8, lakini ukiangalia hatua ya ujenzi na kipindi ambacho mmepokea fedha, kwa kweli kazi ni nzuri sana. Naomba niwapongeze. Na mwalimu na headmistress wa sekondari nilikuwa namuuliza hapa wakati ananikabidhi, nikaambia we ni headmistress wa sekondari ambayo inafunguliwa Januari, lakini nikamwambia umeanza vizuri na unasimamia mradi vizuri. Kwa kweli mliomteua awe headmistress kwa sekondari ambayo anaisimamia, kiangalia tu alivyojipanga na maelezo ambayo alikuwa ananipa na risala yake, kwa kweli anatosha na chenji inabaki. Hongera sana. Lakini vile vile tumeweka jiwe la msingi. Wanafunzi na walimu watahitaji huduma kuja eneo hili la sekondari. District manager wa TARURA nadhani upo. Baada ya kwenye lami ile ambayo tunatengeneza, nimeona kuna barabara inakuja ndani alafu nyingine inakuja hapa. Sasa zile barabara mziangalie, na kama bajeti inasuasua, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametutuma twende kukagua miradi, kuzindua miradi, kuweka majiwe ya msingi na kuzindua miradi, basi wewe mwandikie chifu wa TARURA. Na niwaombe sana wananchi, mambo mazuri kama mnavyoona nchi yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi zinafanyika usiku na mchana sekta zote. Hapa tumesema sekta ya elimu peke yake, sekondari 10 ndani ya vipindi vya miaka 4 ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa kiongozi wetu. Si jambo kubwa sana kujenga sekondari 10 ndani ya wilaya moja. Na kata hii ni sekondari ya pili. Na wananchi wa maeneo ya Mabina, najua mlikuwa watoto wetu wanatembea umbali mrefu, lakini kukamilika kwa sekondari hii watoto watakuwa wanatembea umbali mfupi kabisa kuja kupata elimu bora. Na nimeona hata madarasa, maktaba tayari inajengwa mumo kwa mumo. Ina maana watoto watakuwa wanaenda maktaba wanasoma vizuri, waje kuwa mawaziri baadaye, waje kuwa mainjinia, waje kuwa madaktari. Tunawatengenezea hapa hapa Msangani. Nani kama Mama Samia? Lakini pia jambo lingine ni sekondari ya sayansi. Nimeona maabara zinajengwa fizikia, kemia. Msangani Mwenyezi Mungu awape nini? Tukiwa kwenye ziara huko mikoani, mama mwenye huruma anavyowahudumia, anavyowahurumia watoto wakiwa mashuleni na kutatua changamoto zao, nikaona kwa niaba yake nitawasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Maji ili wakati tunaendelea na ujenzi pia Mheshimiwa Waziri wa Maji atume masavea waangalie namna tunavyoweza kuchimba kisima ili kiweze kusaidia huduma za upatikanaji wa maji kwa sekondari hii ambayo nimeweka jiwe la msingi.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nikushukuru kwa kuja kuzindua mradi huu, lakini nafahamu kuna uchache wa muda. Hapo awali nilikueleza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea takriban fedha trilioni 1.3 fedha za maendeleo katika mkoa wetu. Na katika wilaya hii Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekueleza na waliotoa taarifa mradi, lakini kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais kwa kipindi ambacho ameingia madarakani kwa wilaya ya Kibaha tayari tumepata shule mpya za msingi 10 na za sekondari hii ni ya 10. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa sana kwa sababu anaamini unapompa mtu mtoto elimu basi umemfungulia maisha yake.
Mheshimiwa Waziri, ujenzi wa miundombinu katika shule mpya ya sekondari kata ya Msangani Unaendelea katika hatua mbalimbali za utekelezaji na hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 175,704,577 kimeshatumika ikiwa ni gharama za ununuzi wa vifaa kama ifuatavyo. Jengo la utawala, hatua iliyofikiwa ni kufunga lenta, kiasi kilichotumika milioni 24,992,750. Maabara ya kemia na biolojia kufunga lenta, kiasi kilichotumika ni milioni 45,318,182. Maabara ya tehama kupaua milioni 28,251,000 na shilingi 51. Madarasa manne bila ofisi kupaua milioni 22,749,530. Madarasa manne na ofisi ndogo mbili kupaua milioni 23,858,000 na shilingi 50. Matundu 11 ya vyoo vya wanafunzi na kichomea taka kupandisha kuta milioni 1,105,440. Jumla inakuwa shilingi milioni 75,704,577.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.